This is for entertainment purposes only.
Ah, okay. So guys, mmesikia taarifa za Lewis. Lewis ni brother ambaye na anaendelea kurecover pale kwenye hospitali. So guys, kama huja follow, follow the account, follow the account, we are back. Na tuko hapa na baba Lewis, at least pia tunakuja kumkeep company, at least tukipata nafasi tunakimbia tunamsalamia. Na hapo huo boeki bwana.
Asiboeki.
So unashinda umelala kwa kitanda hospitali, unatembeanga nje ama maisha yako inakuangaje hapo kwa hospitali?
Tuseme sehemu tu wanakubali mnatoka tokereje hapo.
Wanatokelezea.
Wanifungiangi sana, wanifungiangi hapo.
Lakini kwa gate nao huwezi toka.
Hata kwa gate.
Kwa gate unaweza toka urudi?
Hao tunazoeana nao wanajua hawana shida.
Oh. Aha. Hawana shida. Ah, nice, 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 nice.
Ndio nao juu ya heshima.
Yeah.
Ndio nao huwezi enda kwa nini kuacha mtoto uende.
Ah, huwezi toka. Unajua hata kutoroka mimi ndo nafuatwa. Sasa Bidandela Lewis ako aje hapa, mzee amekimbia.
Ndio. Ndio nikimbia hata naonekana kila mahali, hata siwezi dhubutu hata. Hata siwezi jaribu. Ndio hata nikifika hata nikienda tu hata kununua kitu nasikia baba mbae.
Baba mbaya. Oh, wanakusalimianga kwa barabara.
Ndio. Unasikia watu wakisema ni baba mbae.
Umetrend, mbaya anasema umetrend.
Ndio naona sasa hii huwezi enda mahali atutoroke, hapana. Hata hiyo roho hakuna.
Hiyo roho hakuna.
Hiyo roho hakuna hiyo kutoroka.
Ah, tunashukuru Mungu.
Hiyo hata hiyo ni kuleta Mungu ndani.
Aha. Na kuna ile familia ambazo watu wa Kenya ambao wamekushikilia wakawasupport tangu tuanze safari mpaka saa hizi, unaweza ambia nini wa Kenya?
Mimi nawashukuru sana, ninasema hata Mungu awabariki sana. Hata pale zao zinatoka, Mungu awarudishie tu, Mungu aendelee kuwabariki sana. Hata mboma zao Mungu awasaidie sana.
Yeah. Na kuna wale ambao walikuwa wanasema Bidandela mnajenga nyumba lini? Mpango wa nyumba iko aje? Ama unafikiriaje kwanza?
Hiyo siwezi sio ndio niko hapa.
Okay.
Mimi sasa nikiwa na hiyo kazi tu sasa ndio na ndio Uganda nyumbani.
Aha. Na wanadili na mambo nyumbani.
Ndio wanajua hao.
Ah, nice, nice. But so far nimepata mtu ambaye anawatengenezea gate. Hata kesho nitampeleka huko nyumbani Tharaka Nithi aende apime. Nasikia pia naambiwa watu wameweza kumwaga simiti nyumbani. Wakenya wamejitokeza wakasema ukianza safari ya kujenga, Wakenya watakushikilia.
Yeah.
So kuna watu ambao pia ni wa sola wanataka kusaidia upande wa sola. Kuna hata hizi simiti zishamwagwa nyumbani, naenda ni confirm. Mimi nimwambia Bidandela kwa mtu amemwaga simiti mfuko 70 ya kusupport. So mimi si naenda nifike nione.
Yeah.
But wale wa Kenya ambao mngetaka kusupport hii familia pia kujenga, pengine wewe uko na mabati, pengine wewe ni mtu wa hardware, pengine wewe ni mtu uko na mbao, viti, karibuni sana tuweze
Yes.
Imagine hata watu wamefunga sasa hivi saa ngapi?
kuwa support.
Nimeenda saa 2.
Nataka
Wale wamefunga almost 6 tulikuwa hapo.
unataka nyumba?
Na tulikuwa tumemaliziwa.
Unataka nyumba bedroom ngapi?
Alafu mtu amelala tu kwa ward.
Kwani sisi ni watoto?
Amelala.
Tatu hata iko ama hata tano.
Huyu tutamchukua utaenda tu.
Salamia, tumeona Lewis na Lewis anaendelea vizuri. Naomba Mungu azidi kuwafungulia njia, Mungu azidi kuwabariki, na tafadhali tumzidi kusupport familia kwa maombi. Na anashughulika pia na ofisi ya the President William Samoei Ruto Daktari. Alisema hii mzigo wa hospitali atasaidia kulipa, lakini angekuwa ashalipa ni vile kila siku hapa bili inaongezeka.
Yeah.
Najua pia ukishampatia kisaini ni hivyo, usipeleke tena mwambie tena tununulie hapa Kapiriton ama tuongezee pesa ya sijui ya kuongeza sindano. So kupitia ofisi ya Daktari William Samoei Ruto, kupitia MP wa pale nyumbani Kareke Mbiuki, tunafuatilia mambo na vile serikali itakusaidia kulipa bill. Na SHA pia imelipa kidogo. Tumeona SHA imelipa. Kuna hizo karatasi? Tumeona pia SHA imelipa pesa kidogo kama 80. Ya, hizi ndo bills za hospitali tuko nazo hapa. As we are speaking, hizi bill imefika 300,000 ya hapa Kenyatta, ya hapa KU. Bill iko 300,000. Na hii ndo bill latest ya tarehe 5. So Wakenya, ndo bill ya saizi huko. Kuna hizo ndo bills. Kuna hizo bills ndozo ziko hapo. Kuna SHA imetulipia. Onyesha hapo 8. SHA imelipa 80,000.
So ningehimiza Wakenya tafadhali tukate SHA. SHA inafanya kazi na SHA pale Chogoria ilikuwa imetulipia kama 600,000. So guys, pia Wakenya tafadhali mkate SHA. SHA inafanya kazi, mtu asikawadanganye, SHA inasaidia sana. So kuna hizi bills ni vile sasa ikikuwa imelipwa, lakini kila siku hatujui inatoka lini. So maybe kesho ukiongea na daktari akisema maybe atatoka after one month ama 2 weeks, ndio tutapelekea rais hizi bill zote kama at least tumeweka zote in total. So Kenya tuzidi kutuombea jameni. Kenyans for Kenyans, Mungu awabariki sana na mzidi kusupport hii familia sana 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 sana. Huko nyumbani uliamuaje biashara? Unataka uweke ng'ombe, unataka uweke kuku ama unajipangaje baba?
Sasa wewe tuseme tukimalizana na hiyo maneno sasa tunakuja tutaendelea kama
Tuendelee.
Ukipata kazi.
So Kenyans for Kenyans, nataka niwashukuru sana kwa ile upendo ambao mko nao. Na tulisema sisi Kenyans for Kenyans, we rise by uplifting other people. For us is all about showing support, unity, compassionate and we are all together. Na hii Kenyans for Kenyans ni wale wa Kenya wote ambao wako na huruma ama wale ambao ni wakaenda wa kusaidia. Na tumesema ili Kenyans for Kenyans tunakaribisha kila mtu as long as uko kuja unakuja kusaidia, tena wewe manenda zako. Na ukiwa ni mtu wa pikipiki, mama mboga, mwanafunzi, uko na shilingi yako 50, shilingi 10, saidia familia kama hizi ambao hawana uwezo, na hata pia wanasiasa ambao wanakuja na appreciate sana. Wale ambao wako kwa opposition pia mnakaribishwa kusaidia, wale ambao mko kwa serikali. Na tumesema Kenyans for Kenyans guys, we are here to support and show unity. So hata vile rais ametoa support, tunashukuru sana rais wetu, na mimi sielekezi watu wampigie kura ama wafanye. Mimi nashukuru ile ambaye amefanya vizuri, unaona. Mimi nawaambia saizi Kenyans guys,
Serikali sema watoto wote wagonjwa nitakuomba sasa atawaangalia milioni sasa umpunguze.
watoto wote wagonjwa atawaangalia, atawaangalia. Na guys, saizi pia nafaa tukipatana na Rais William Ruto, unajua kupitia hii movement ya Kenyans for Kenyans ameona watoto wengi ambao wako na kansa na wanateseka. Sasa guys, mnaofaa tuombe Mungu tukipatana na rais tukae chini tuangalie Daktari William Samoei Ruto, hawa watoto ambao wako na chini ya miaka 18 waacha watibiwe for free kama ni cancer, si ndio? Juu cancer is very expensive, wanaumia sana.
Ndio wanaumia sana,
So Kenyans, mahali ambapo
wanapitia changamoto kubwa.
government ikifanya kazi tunashukuru pia, na si hatuelekezi watu sijui wewe upige kura hapo uende, hapana. Sisi they deserve, we deserve to be served everyone, si ndio? So tukipata tafadhali pia watu wa serikali, watu wa CS of health, watu wa yeah, watu Mr President, tafadhali tunakuomba tu hizi mambo na kansa. Sisi nimepigiwa simu na watu wengi sana ambao wako na kansa, wanaomba wasaidie kama vile Lewis amesaidiwa, unaona.
Kabisa.
Sasa tukaomba rais at least
Hata huko kwetu huko wamesema wameletewa mandiro, leo imefika sijui karibu milioni 2.